Shortly.
Kitabu cha Yeremia sura ya 5
The book of Jeremiah chapter 5,
na ule mstari wa kwanza, kisha taruka tasoma mstari wa 3.
verse 1, and we're going to jump and read verse 3.
Pigeni mbio huku na huku katika njia ya Yerusalemu,
Make noise here and there in the ways of Jerusalem,
mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake,
to see now and to search in his place.
kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitasamehe mji ule.
If there is any man that is faithfully and does everything in kindness, and then I'll forgive the city.
Mstari wa 3a inasema, E Bwana, macho yako je hayaangalii uaminifu?
Verse 3 says, O Lord, is your eyes see of the faithfulness?
Sema uaminifu na utii
Say obedience and the faithfulness
ndicho Mungu anachoangalia kwa kila mtu,
is what God looks on everyone,
na ndicho kipimo cha mtu mbele za Mungu.
and is a test or the challenge between a man and God.
Uaminifu ni tabia ya Mungu ndani ya mtu.
Faithfulness is a behavior of God in a person.
Mungu ana tabia zake.
God have his own characters.
Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 na ule mstari wa 22,
Galatians chapter 5 and the verse 22.
lakini tunda la Roho ni upendo. Anaposema tunda la Roho, manake ni kile ambacho Mungu anacho, ambacho mtu akipata hicho Mungu atamfuatilia huyo.
When God speaks about the fruit of the heart, he means it's something that a person is given. For once he has that, God can follow on that person.
Kiswahili kingine tungesema tabia ya Mungu ni, hapa nasema tunda la Roho ni roho inayoelezwa, sio roho ya kibinadamu, maana imeandikwa ara kubwa ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu.
The character that is written here about love is a spirit. Now this spirit is not just any spirit, it's a Holy Spirit because it's written in the capital letter.
Mungu hamfuatilii mwanadamu kwa sababu ya umbo lake, sura yake. Mungu anamfuatilia mwanadamu kwa sababu nini kilichoko ndani ya roho ya huyo mwanadamu.
God does not follow humans because of their shapes or look. He follows on what they have in their hearts.
Ndio maana alipokuwa anamteua Daudi ili awe mfalme katika boma mojawapo la Waisraeli kule kwa Yese, alimteua si kwa sababu ya umbo lake. Kulikuwa na watu wenye maumbo mazuri na sura nzuri na nguvu, lakini Mungu alimteua Daudi kwa sababu ya kile alichoona ndani ya moyo wake.
That's why when he was appointing David, he did not look on the physical appearance because they were giant people, strong people. But he appointed David because only of what he has inside.
Sema amina.
Say amen.
Uaminifu ni moja ya tabia za Mungu.
Faithfulness is one of the character of God.
Na watu wengi kama hawana tabia hizo, hata kama wanamtumikia Mungu, Mungu hawezi kuwa pamoja na wao.
So a lot of people, if are lacking this character of God, even if you're serving God, God cannot reveal himself to you.
Mungu atusaidie.
God help us.
Aliposema tumuumbe mtu wa sura na kwa mfano wake, alikuwa haongelei juu ya umbo la kibinadamu, alikuwa anaongelea juu ya mtu wa ndani ambaye Mungu atamfuatilia kwa sababu ana sura yake, ana tabia yake, ana matunda yake.
When God was saying, let's create a person of our own image, he was not meaning of the physical appearance. He was meaning of the heart that God going to follow. The person that's going to have the heart of character of God.
Sifa ya mtu mwaminifu
Character of a faithful person is a person that hears from God.
ni mtu anayemsikiliza Mungu, ni mtu asiyopendelea uso wa mtu,
Is a person that don't favor some people.
ni mtu asiyejipendekeza kwa watu.
Is a person that don't force himself to people.
Kwa nini Mungu hajipendekezi kwa watu?
Why? Because God doesn't force himself to people.
Mungu anawapenda watu, lakini hajipendekezi kwa watu.
God loves people, but he don't force himself to them.
Mungu anapenda kusimamia kwenye sheria yake.
God loves to stand on his rules.
Kwa hiyo mtu mwaminifu
So a faithful man,
sifa yake ni mtu anayemsikiliza Mungu
his character is a person that listens from God
na kuyafanya yale mapenzi ambayo Mungu anampa.
and to perform the instruction of God.
Hata kama ni magumu yawe marahisi, anayafanya. Iwe ni kiangazi, iwe ni masika, iwe ni shida, atayafanya kwa sababu yule mtu ni mwaminifu kwa Mungu.
He going to do what God says. Doesn't matter the environment. It doesn't matter the consequences. He going to do it.
Mungu humfuatilia mtu ambaye anamsikiliza, iwe ni madhabahuni na kutii na kuyatendea kazi aliyoagizwa katika mapenzi yake Mungu.
God followed on a human that takes the word from the altar and act on it according to how God instructs them.
Kitabu cha Hesabu sura ya 12, kuna mtu mmoja hapo tumwangalia anaitwa Musa.
The book of Numbers chapter 12, we're going to see somebody here.
Ukianzia ule mstari wa kwanza
If you begin from verse 1 to verse 8,
mpaka ule wa 8, naomba tusome hapo kanisa.
let's read there, church.
Biblia imeandika nasema hivi:
The Bible is written and it says,
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Then Miriam and Aaron, they spoke about Moses of their wife that he married.
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
They asked, is true that God spoke to Moses only?
Hakusema na sisi pia?
He did not speak to us.
Bwana akasikia maneno yao.
God heard their words.
Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Then Moses was a very quiet man than any other man in the planet.
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam
God spoke immediately to Moses, Miriam, and Aaron,
na kuwaambia, tokeni ninyi watatu mwende hemani mwa kukutania.
and tell them, go out you three and meet me at the tent of meeting.
Unaweza ukawa unasikia sauti ya Mungu lakini usiwe mwaminifu
You can hear the voice of God but lacking to be faithful and do a lot of errors.
na ukafanya makosa mengi. Miriam na Haruni walifanya makosa na wanasikia Mungu anawaambia tukakutane kwenye hema la kukutania.
Miriam and Aaron, they did a mistake but they already had the voice of God saying, let's meet in the tent.
Mstari wa 5 akaambia Bwana akashuka katika nguzo ya wingu
In the verse 5 it says, God came on the pillar of fire.
akasimama pale malangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu na wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia,
He called Miriam and Aaron when he was standing on the entrance of the tent, and he told them,
sikilizeni basi maneno yangu. Mungu anasema,
listen my words, say the God.
akiwepo nabii kati yenu,
If there is any prophet in the middle of you,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
I'm going to reveal myself to him through visions.
nitasema naye katika ndoto.
I'm going to talk to him in the dreams.
Sivyo alivyo mtumishi wangu Musa,
But it's not the same with my servant Moses.
yeye ni mwaminifu.
He is a faithful man.
Ina maana hao naye ni watumishi, wanaona maono, wanasikia ndoto, wanamsikia Mungu, lakini wana kasoro moja, si waaminifu.
That means Miriam and Aaron, they were also servants of God. They hear the voice of God, but they were not faithful.
Angalia mtu mwaminifu mwenye tabia ya Mungu, nini Mungu anafanyaga kwake.
See, and a faithful man who have a character of God, what God going to do with that man?
Mstari wa 7, sivyo alivyo mtumishi wangu Musa,
Verse 7. It's not the same with my servant Moses.
yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote,
He is a faithful one in all my home.
kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
To him I'm going to talk tongue to tongue.
maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
And he going to see my appearance.
Ndio anawageukia wale watumishi wengine, anawaambia, mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Then he turned to Miriam and Aaron and asked them, why did you gossip about my servant Moses?
Kama huna tabia ya Mungu aliyeweka ya uaminifu,
If you don't have the character of faithfulness in your heart,
unaweza ukafanya makosa huku unasema namtumikia Mungu.
you can do a mistake and while telling yourself you're serving God.
Wakati wengine wanangojea ndoto,
When others are waiting for dreams, waiting for visions, it's a good step of God.
wanangojea maono, ni hatua ya Mungu nzuri, lakini ukitaka kuvuka kwa haraka
But if you want to see a way through easily, you must be faithful.
lazima uwe mwaminifu. Mungu hawezi kuachilia tabia zake ndani ya mtu ambaye kesho atageuka hivi, kesho yuko hivi. Utamwakilishaje Mungu chini ya mbingu?
God cannot release his character to a person that is not faithful. How will you represent him?
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God said?
Hivi unamwakilishaje Mungu chini ya mbingu kwa wanadamu wamuone Mungu, alafu wewe si mwaminifu?
How will you represent God under the sun for people to see him if you're not faithful?
Mungu akikwambia hata kitu kigumu unaogopa kusema,
When God instructs you even to the harder things, you can't even tell them.
kwa sababu unaangalia watu watanionaje.
Because you yourself, how people see me.
Mtu mwaminifu ni mtu anayemsikiliza Mungu na kuyatendea kazi, hata kama ina gharama italipa.
A faithful person is the one that hears from God and perform on what God has said, even if it have cost.
Wakati mmoja Mungu ananiambia nitakufundisha vitu vingine, nitakupitisha katikati ya wanadamu, alafu akaniambia hata kama ni magumu nitayaachilia yaseme, alafu nitakuangalia utapepesa macho yako ama utaacha ujumbe wangu na kuongeza maneno mengine mazuri, ndipo ama nitakufuata ama nitakuacha.
Sometime God was teaching the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, tell him, "I'm going to teach you some things are very hard, and I would like you to tell them without being scared, without wiggling your eyes. And then I'm going to see if I should follow you or I should leave you."
Lakini ukiamua kwenda na uaminifu na kile ambacho nakupa, ndipo utakuwa wakili wangu chini ya jua.
But he told him, once you agree of my instruction and you follow them, then you're going to be my advocate under the sun.
Nikamwambia nitakuwaje tofauti na watumishi wengine?
He asked him, how will I be different from other servants?
Akasema wengi tasema nao kwa ndoto, kwa maono, lakini kwako utakapofaulu wa mtihani tasema ana kwa ana, hata mahali popote ulipo, uwe kwenye gari, uwe kwenye nyumba, uwe shambani, tasema ana kwa ana kama nilivyosema na Musa.
He told him, I'm going to talk to my servants through dreams and visions, but once you overcome this test that I'm giving you, I'm going to talk to you face to face. It doesn't matter where you may be.
Mungu hakulindi kwa sababu kila wakati unamwambia Baba nakupenda, mimi nakupenda, mimi nakupenda. Mungu haangalii hivyo. Mungu anaangalia uaminifu ndani ya moyo. Kile alichokuambia utakifanya hata kama ni kwa gharama. Ukianza kusikia Mungu anasema, iwe ni kwenye madhabahu na ukajua huyu ni Mungu, iwe kwenye njozi yako ukajua huyu ni Mungu, ukaingia kukifanyia kazi hata kama watu wanakumwagia majivu. Nataka nikwambie, ukimaliza kipimo cha Mungu, Mungu ataweka tabia yake ndani yako ya kusema huyu ni mwaminifu kama Musa. Kutoka hapo magonjwa hayatasimama kwako kama ya Wamisri, yataondoka.
Amen. Once you hear the voice of God, either from the altar or God talk to you through dream, and you act on it in a very faithful way, then God going to follow you and the sickness going to leave you.
Mungu asema mpaka leo mimi ndiye Mungu nikuponyaye. Kwa nini? Kwa sababu akina Musa watapita, Mungu hatapita. Mimi ndiye Mungu nikuponyaye. Awe anamtumia Sumbe, awe anamtumia Musa, awe anamtumia nani, lakini yatii maagizo ya Mungu wa milele, ndipo maisha yako yatabadilika.